Kwingineko ni kwamba dereva wa lori alichomeka kiasi cha kutotambulika usiku wa kuamkia leo baada ya lori la mafuta alilokuwa akiendesha kuhusika katika ajali kabla ya kushika moto kwenye barabara kuu ya Bungoma kuelekea Malaba, kaunti ndogo ya Teso Kaskazini. Madereva wengine wawili wa malori waliuguza majeraha baada ya lori hilo kugonga malori mengine manne yaliyokuwa kwenye foleni kusubiri vyeti vya baada ya kupimwa ugonjwa wa COVID-19.
Lori hilo lilikuwa likisafirisha mafuta kutoka Eldoret kuelekea Uganda kupitia Malaba wakati liliposhika moto kwenye msongamano mkubwa wa magari ulioshuhudiwa wa takriban umbali wa kilomita 10. Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri anasema dereva wa lori hilo alijaribu kupita foleni ndefu ya magari ambapo alishindwa kulidhibiti gari lake na kuyagonga malori mengine matatu kabla ya kushika moto.
I think the driver may have lost brakes, was not able to control his lorry. It rolled and hit three other lorries, igniting a flame of fire.
Kisa hicho kilichotokea usiku wa manane kilisababisha madereva wengine wawili kuuguza majeraha mabaya baada ya malori yao kushika moto pia.
We are working on how to open up the road now. It's not an easy task, but we hope we will manage. This is why we are here now.
Madereva wanaotumia barabara hiyo hata hivyo wanasema maafisa wa usalama katika kituo cha mpakani cha Malaba wamekuwa wakiruhusu ukiukaji wa kanuni za trafiki.
Ukiulizia unaambiwa gari imeshikwa na hakuna kushikwa, imeshikwa inasindikizwa mpaka boda.
Unaona askari sasa alikuwa ameiongoza. Sasa wakati ilianguka unajua sasa hawezi kujitokeza. Sasa huyu jamaa amekufa na hiyo mambo imekuwa hivyo. Na ndio hii tunaona tumelala kwa laini.
Wakati huo huo, vyama vya matatu jijini Nairobi vinafanya halahala kuzingatia kanuni kali za Wizara ya Afya. Matatu zinazotumia barabara ya Kangundo chini ya chama cha matatu cha EBTI zimesimamisha shughuli zao kwa siku 2 mfululizo ili kuwezesha magari hayo kunyunyiziwa kemikali na kuzingatia kanuni nyinginezo ili kukabidhiwa vyeti vya uzingativu wa kanuni hizo. Wahudumu matatu hizo hata hivyo wamelalamika kutokana na kile wanachodai kuwa kuhangaishwa na maafisa usalama wanaoshika doria katika barabara ya Kangundo.
Kwa hivyo tungeomba stages Kangundo Road tutengenezewe. There is no space ambayo tumeonyesha ni stage. Tunakuwa harassed sababu ya tumesimama kando ya barabara.
Naibu wa kamishna wa kaunti huko Njiru, James Chacha, akisimamia shughuli hiyo, aliwahimiza wahudumu hao wa matatu kuripoti afisa yeyote wa polisi atakayepatikana akiitisha hongo.
Tunasema kwamba wananchi wasipeane pesa yoyote kwa mtu yoyote kwa sababu ya hongo, kwa sababu hongo ni hatia. Kwa hivyo mwenye kupeana na mwenye kufanya nini, kuchukua, wote wanafanya makosa, wanatakiwa kuchukuliwa hatua.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.